Historia ina sehemu muhimu kwenye kumbukumbu ya nchi yoyote. Hii ni kwa sababu inakipa kizazi kilichoko na kijacho nafasi ya kujielewa waliko na wanakoelekea. Hata hivyo, somo la historia linaonekana kuwa limetelekezwa na jamii.
Wale watu walikuwa hapo kitambo wenye walipigania uhuru still wako na mashida haijatatuliwa. Hiyo ni kitu tu tunaweza fanya, iwekwe tu kwa museum ama ihifadhiwe mahali ingine. Juu mtu akitaka ama iwekwe kwa kumbukumbu ya vitabu. Hata kama Wakenya sana hawapendi kusoma, inaweza wekwa kwa vitabu ama iwekwe mahali kwa museum.
Historia ya nchi inawakumbusha raia hatua zilizopigwa mintarafu ukoloni na ukombozi. Kenya ilijinyakulia uhuru wake mwaka 1963 kutoka kwa mkoloni wa Uingereza baada ya mashujaa wa Mau Mau kuhangaika. Hata hivyo, kizazi cha sasa hakijalipa uzito mkubwa suala hilo.
Hata wale walipigania uhuru ndio waitwa Mashujaa Day, serikali hawaangalii sana. Hata kwangu pia nyumbani sikiagi wakisema, wakiongea historia hizi.
Sherehe za kitaifa za kulikumbusha nchi zimebadilika na kuwa majukwaa ya mikutano pasina uzalendo na hata majina asili ya siku zenyewe kubadilishwa.
Wakati tulikuwa watoto, tulikuwa shule, tulikuwa tunaona maduka yale wa wazee ilikuwa imewekwa ile bendera ya Kenya na tulikuwa tunafurahia hiyo. Lakini wakati huu unakuta ni wazee wale tu wa Kongo wa wakati wa Moi ama wa Kenyatta, hao ndio tu wanaweka ile bendera. Lakini sisi vijana wale walikuja, hakuna kitu sisi tunafanya. Kwa hivyo ningetaka kuambia serikali, niambie president wetu kama zile tunaweza rudisha zile vile tulikuwa pale zamani, hiyo maneno ingekuwa mzuri, kwa sababu ilikuwa na umuhimu wake, ili hata watoto wetu wawe wanajua.
Rasilimali za kitaifa zinawapa raia wake nafasi ya kuelewa asili ya nchi. Baadhi ya jamii zina utaratibu wa kuhifadhi utamaduni wao ili kuielewa historia yao na kuipa uhai hata wakati unapokwenda.